Ni maneno mashallah. We pia wewe lazima umwambie.
Ehe, kumbe unaelewa hii maneno eh?
Ako very romantic, yeah?
Yeah, asante, karibu bana.
Ah, shukrani baba.
Uko tayari kwa game?
Ah, mimi niko ready.
Lakini hauko tayari after game. Si ndio?
Niko fully ready.
After game uko tayari?
After game niko ready.
Eh. Haya, kama uko ready after game, mi niko na mchoro. Kwa sababu wasee wengi wanawapangia juu ya game. Mi nakupangia after game.
After game.
After game. Wewe na msupa mtapelekwa Mombasa 5 days.
Wow.
Hapo sawa.
Na unajua after game kuna hiyo mambo ya masaji nini, unajua watu wameumiana na kujienjoy.
Hey. True.
Hapo vipi?
Ah, itakuwa sawa sana.
Eh?
Shukrani.
5 good days in Mombasa.
Ama namna gani? Madam, tumeweza?
Nimeweza kabisa.
Hiyo ni Scottsdale, eh? Sawa, nipe high five.
Wow.
Si ndio? But unajua mimi ni shabiki na nitakuwa, eh?
Yes.
Uone venye hiyo shamba inafanywa ni.
Usinifeli, eh?
Ona hiyo shamba siwezi kuangusha.
Eh. Liver.
Kabisa.
Kwa hiyo
To take care of them after the match.
Simply because you say where?
Why?
Why?
Yeah.
Two things. You know, people are looking for the match. They are not looking after the match.
Yeah.
Because on the day mtabaki nyinyi wawili.
Sure.
What next? Si ndio? Mtu labda ameumia, masaji iko, kurelax akili. Ni muhimu, si ndio?
Kabisa. Yes.
Haya, that's the reason why.
Ah, wow.
Yeah, asante.
And of course, this place looks nice. Kindly, before you leave, tell them the nice place that you are here and where we are located.
You guys are located in Langata South Road at the place called One Stop Arcade.
Yeah.
But kuna restaurant inaitwa Scottsdale.
kwa best sana tu enjoy.
Do you feel? Mombasa umeenda ama itakuwa ni first time?
Itakuwa ni first time.
Ah, Majembe. Baby girl, Mombasa umefika?
Bado.
So itakuwa ni first time.
Yeah, first.
What are you looking forward Mombasa hapo after match imeisha sasa? For, nini ndo unaona Mombasa chenye ambacho ungependa kufanya sana?
Sasa ingia tu hapo diani, nijibambe kidogo.
Ehe. Ehe.
Hapo sasa niendelee na zoezi yangu. Juu hakuna kupumzika.
Eh. Ah, unasema yani after kuwin hakuna kupumzika.
Hakuna kupumzika. Tuendelee na zoezi.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
And that is courtesy of Scottsdale. Majembe, leo naona mmekuja mmevaa red. Kwanza si tumeshangaa. Majembe kumbe anamsupa na venye ni kama demo alikuwa anajaa inbox, si ndio Majembe?
Iko lakini kama uko loyal hawezi ingilia zingine, unaona?
Yes.
Huyo tulianza nao hata kama bado nilikuwa chini.
Ah, chini kabisa.
Chini kabisa.
Time alikuwa anajua Majembe hana kakitu bado.
Time alikuwa anajua Majembe ana kitu bado. Si ati nimejua na yeye leo. Na si ati nimempata hapa Nairobi.
Na si ati amekuja jue ni celebrity sasa.
Juu mimi ni celebrity. Huyu tumetoka nao Kisumu mtaa.
Yes. Baby girl, mi nataka tu tusalimie kidogo tu tuambie wewe ni nani.
Okay, hi. I'm Sandra from Kisumu. And hapa baby ako hapa.
Ah, wow. Inamaanisha it's a young relationship. Kuna mtoto ama bado?
So far bado.
Au nyinyi ni young couples bado, yani mna enjoy life kidogo.
Bado tuna enjoy life. But already ishakuwa hivi mpaka mwisho.
Baby girl, una feel aje saizi venye mademo wamejaa DM pale sasa wanasema mi nataka Majembe huyo sasa after umemuosha sasa.
Sinaona sometimes nakuwa naudhika kiasi, yeye pia akiona vitu kama hizo anaudhika. Sasa mimi namuadvise tu kama ako loyal atachoose kukuwa na mwenye ako naye. Basi, yeah.
Sure. Kabisa. Majembe, the match is coming.
Yeah.
Umeprepare gym kidogo. Naona are you ready? Umeprepare aje? So far so good.
Mimi huyo jamaa nime prepare, yani venye atakuja. Mimi obviously promise round 1. Na zoezi naenda kila siku. Kila siku.
Kila siku.
Nimemulea. Juu si ati na train hiyo match, najua after hiyo match kuna matches zinakaa.
Yes, mingi tena.
Sasa lazima nikuwe tu prepared mapema. But hii nayo ni obvious win, ni lazima. By all means lazima nishinde.
Wewe unasema by all means na wamesema watakutoa mambavu.
Hizo si shida, hizo ni vitisho baridi. Ona hizo tulitishiwa kitambo. Na tunajua kuzihandle. Utaona ukuje. Alisema anaekea watu kila mtu mbavu yake. Sasa mimi nilisema alitaka tatu, mimi nataka sita. After sita Kama nimemwona huruma naweza mwacha. Akiniudhi naweza mfanya.
Alafu sasa atabaki na nini jamani?
Si at least atakuwa anatulia kidogo, hatakuwa anaongea sana.
Majembe, of late venye mmeingia online, fame umeiona aje? Mtaani watu wanakuchukuliaje? Wazazi wanasema nini? Ama familia at large inasemaje?
Hii kitu inakuwaga ngumu kidogo.
Najua.
Juu unajua mtu anajua immediately umekuwa hivyo, anajua wewe ushaomoka.
Pake.
Ushakuwa nayo. Ukimwambia sina, yeye anaona kama unamchocha. Unaona? But nawaambiaga mbele kuzuri.
Yes.
Watulie. Watapangwa.
Ehe. Challenges gani ingine apart from watu kuomba pesa wakifikiria umeomoka?
Popote uendapo bana, bora mtu ni yeye. Ufai kwa haiwezi kuwa.
Yes.
Haiwezi. Hiyo hata kama ni kubet naweza bet na maisha yangu. Ah, sitaki kukufa. Mimi siwezi sema ati nitakufa nikishindwa. Mimi nikishindwa naacha hiyo boxing tu, hiyo tu. Naacha boxing napumzika.
Na Mbavu the Destroyer amesema yeye akilose ana commit suicide.
Nitampiga hadi hiyo mambo ya commit suicide imsahau, asahau na imtoke kwa akili.
Imtoke kwa akili.
Hiyo mambo ya commit suicide nitamwambia pale ndani si mchezo.
Ehe.
Nampiga, nikishampiga vizuri. Hadi hata mambo ya commit, ushaipigwa hadi kenye ulikuwa unataka kufanya useme ah, sitaki.
Akili ikarudi sawa. Uliuliza Mbavu the Destroyer, 1 million ikiingia hivi pap kwa account. Unafanya nini? So Majembe atafanyia nini 1 million?
Mimi so long as naona mkoro wazazi wanaishi fiti, mimi niko best. Hao ndo, hiyo ndo first thing.
So we ikiingia tu hivi 1 million
Macho yangu inawaona.
wazazi.
Wazazi kwanza. Wanaona at least nikiwatoa getoni kidogo.
Ehe.
At least kama naweza pata kashamba niwanunulie.
Ah, nice.
Niwajengee hata nyumba ingine tu, hata kama pesa itatosha. Nitaongeza nijenge nyumba kubwa sasa yenye hata nikienda na ndugu sema hii ndo kwa kina Majembe.
Yes.
Hii ndo kwa kina Majembe.
Yes.
Hata ukisikia lazima utetemeke kidogo.
Yes.
Tuko.
Nyinyi mmekuwa partners for a very long time. 1M ikiingia kwa account yake, wewe una expect afanye nini?
Mi humadvise aangalie background yake, wazazi venye wako, awajengee, brothers wasomeshwe, wakuwe shule poa.
Na uko na dem mzuri. Unajua mwingine angesema mimi babe nataka ile wig niliona ya 200,000.
Ah, huyu yeye ni msimple. Unaweza pata dem ni mrembo but roho yake juu Kenya iko. But mimi unamjua fit. Ni venye pia nina fit.
Ehe.
Ndio maana nilisema mambo ya kuhanya hanya. Na hii Nairobi pia mimi ni mgeni, mambo ya madems. Naweza ingia wanipoteze.
Hautaki.
Na nataka ni focus.
So Majembe, you believe in Valentines. Wewe una believe msupa wako mtreat siku ya Valentine?
Niseme tu mmoja anaweza sema it's my first time kufanya kitu kama hiyo.
Oh, hujaileta msupa Valentine.
Hata tu nikuwe honest, sijai.
Sasa leo ndo Scottsdale imeamua at least ukuje ulete msupa hapa.
Jo. Hadi imenibamba, hadi nimeambia manager bana, mi kitu sijaifanya bana, sasa nitafanyaje?
Mnaenda kufanya nini?
Akaniambia tu kuja tu, si hii naonanga tu watu wanafanya hiyo rada sijui. Nikasema acha tu nikaa, mimi ni mwanaume bana, I have nothing to fear.
Wanapeana maua. Kuja jikaze.
Kama kwa ring ndo unajikaza, sasa hii itakushinda kwa handle kweli.
Kwa nini date ya Valentine iko Aya, mi tukimalizia nataka uambie msupa neno moja kali safi hapa na kuangalia. Leo ni Valentines.
Kabla wamalize, hiyo itakuwa maybe ukimalizia.
Yeah.
Umesema ulikuwa Nairobi na ulikuwa unasema unaishi na beshte yako. Mrembo amekuja juzi ama amekuwa tu within?
Mrembo. Mrembo alikam hivi hapo last month.
Okay. And also
Mmedate for 1 month.
Azi si
Oh, okay.
na maybe,
unajua tumetoka mtaa moja.
Oh, nimeget.
okay. Na maybe kitu gani mrembo anafanya ku make sure.